Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether We Can? Ni kwa wakati mwingine tena tumekutana kupeana zile update zote ambazo zimeonekana kutrend sana hasa kwenye mitandao ya kijamii. Nikukumbusha kwa wewe ambaye hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, halafu kisha bonyeza alama ya kengele ili ujihakikishie kuwa wa kwanza kabisa kupata update zote ambazo tunakuwa tunaziposti kila siku hapa hapa 2gether We Can. Bwana, issue ambayo sasa hivi inaendelea kwenye mitandao ya kijamii ni issue ya kuhusiana na zile video chafu kabisa, video za ngono za mwanadada Menina. Sasa hivi video baada ya kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, watu tofauti tofauti walikuwa wakiongelea kila mmoja na pointi yake. Sasa watu tofauti tofauti wameweza kujaji negatively, lakini wapo ambao wameonekana kumtetea kwa namna moja au nyingine Menina. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Zamaradi Mketema, Zamaradi Mketema bwana ameweza kuandika ujumbe ambao of course unaonekana kuwashtua sana mashabiki na wafuatiliaji wa Menina. Zamaradi Mketema amesema hivi: jifunze kutomwona mtu wa ajabu kwa sababu lake limeonekana tu wazi. Jiulize, una mangapi unayoyafanya kwa siri kubwa ambayo yanaweza kushangaza ulimwengu? Jibu nalo ni mengi tu, ila unajiona msafi tu kwa sababu halijawa dhahiri. Hivyo usimwone mtu yoyote wa ajabu kwa anayoyafanya, kwa sababu hata wewe unayafanya katika staili yako, ila una uwezo wa kujificha kwenye kundi la watu na kumnyoshea mtu kidole kwa sababu yake yamedhihirika wazi. Mfanyaji ni mfanyaji tu, iwe hadharani ama gizani. Hivyo usije ukamhukumu mtu na kusherekea ya mtu wakati wewe una yako mazito kuliko ya huyo yaliyodhihirika. Kuna watu wana nafasi na heshima sana kwenye jamii, lakini nyuma ya pazia wanafanya vitu ambavyo hata wao wanajishangaa. Kinachowalinda ni heshima tu na kuyafanya kwa siri, ila mwisho wa siku hakimu wetu ni mmoja, aidha ufanye kwa siri ama dhahiri. Hivyo si vizuri kujikausha na kumwona mwenzio wa ajabu na wewe kujiweka katika kundi la watakatifu kwa kuwa tu lako halijashtukiwa. Penda kutunza siri ya mtu ili Mungu naye akustiri. Unapomwaibisha mtu, hata Mungu atakuaibisha pia. Ficha aibu za watu ili Mungu afiche za kwako, na usipende kufurahia na kushabikia matatizo na aibu za watu, za wengine, hali ya kuwa wewe unazo za kwako nyingi tu zipo chimbo. Be neutral and judge no one. Taratibu tu tunaweza. Hayo yalikuwa ni maneno ya Zamaradi Mketema kupitia ukurasa wake wa Insta. Ameongelea juu ya kile kitu ambacho of course sasa hivi kinaonekana kusambaa sana hasa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na zile ngono za mwanadada Menina. Hizi video of course zimestua sana mashabiki na watu ambao wanamfuatilia Menina. Na nini maoni yako wewe kama shabiki na mfuatiliaji wa 2gether We Can kuhusiana na ujumbe ambao umeandikwa na Zamaradi Mketema kwenye ukurasa wake wa Insta juu ya kile kitu ambacho kimetokea kuhusiana na zile video za ngono ambazo zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii hasa Instagram, Facebook na kwenye magrupu tofauti tofauti ya WhatsApp? Kukumbusha kwa wewe ambaye hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe, alafu kisha bonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kujipatia zile update zote ambazo tunakuwa tunaziposti kila siku hapa hapa.